Na mtazamaji, kabla hatujakufahamisha tuliokuandalia, kama kawaida tunakusomea methali ya leo, na ambapo mtazamaji pia una fursa ya kuweza kutuma maana ya methali hii kwenye mtandao ukurasa wetu wa Facebook, na kama tutapata fursa tutaweza kusomea majibu ambayo utakuwa umetuma. Na leo methali ya leo ni kuishi ni dhamiri. Kuishi ni dhamiri.
Naam, sasa maafisa 28 wa usalama walifariki wakiwa kazini katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita.
Akiongea wakati wa maadhimisho ya mwaka huu wa kuwakumbuka mashujaa walioaga wakiwa kazini katika huduma ya taifa ya polisi na idara ya magereza nchini katika chuo cha taifa cha polisi eneo la Embakasi, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi alisema kuwa kama sehemu ya juhudi za kuzifariji familia zilizoathirika na kuzisaidia kukabiliana na mzigo wa fedha, serikali imeanza kuwaajiri wajane waliohitimu wa maafisa waliofariki katika utumishi wa umma.
Mudavadi aliongeza kuwa serikali imejitolea kuboresha mazingira ya kazi ya maafisa hao kupitia kwa kuboresha makazi yao, huduma za matibabu, utoaji ushauri na utoaji wa fidia kwa familia za maafisa waliofariki wakiwa kazini.
To the families, we stand with you. And to all gathered here, let their sacrifice be a reminder of the true meaning of the service and honor.
We have gotten support so that we can be able to equip our officers better, and therefore even in kitting of our officers so that the officers can be able to execute their mandate.
We are coming up with a Veterans Bill. And in that Veterans Bill, that's where actually the fallen heroes, the families, the widows are going to get immense support.
Let us bind ourselves together with a new bond of service to make our country brighter, safer, and more hopeful. And in so doing, let us honor the memory of our fallen heroes every day.
Sons and daughters do exams in a conducive environment, and then we have characters within us who take it upon themselves to take away their lives. I think we need to really call on all of us as a country and ask, where is our nationhood? Where is our patriotism?
Befitting tribute is to honor these heroes and heroines for their courage, selfless service, and ultimate sacrifice to make Kenya a better place for all of us.